Siku za karibuni tumepata changamoto katika mojawapo ya kituo ambacho kinazalisha umeme ambacho ni kituo cha Mtwara namba 2 ambacho ndio hicho mnakiona mbele yangu hapa hivi. Ilitokea changamoto ya mifumo ya uendeshaji wa mashine. Hata hivyo, shirika kwa kutumia mtengenezaji wa mashine yenyewe ambayo ni GE kutoka Marekani ilichukua jitihada za kumleta katika eneo la kituo mkandarasi ambaye ni mtaalamu kwa ajili ya kupata ufumbuzi. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea hapa ni kwamba mkandarasi yupo anafanya kazi na mashine husika ipo inatembea na iko chini ya uangalizi ya mkandarasi. Kwa hivyo kwa wakati huu ambapo inapokuwa inatokea hitilafu kwamba mtambo huu wa kituo cha Mtwara namba 2 umezima, kituo chetu cha Mtwara namba 1 ndio kinakuwa kinazalisha umeme na kusambaza kwa wateja. Kwa kuwa mahitaji ya umeme katika mikoa ya Mtwara na Lindi ni makubwa, kituo cha Mtwara namba 1 kinakuwa hakiwezi kukidhi mahitaji ya wateja wote. Kwa hiyo inatulazimu kuwa na upungufu wa umeme kwa wateja wetu. Hata hivyo, shirika linachukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba mtambo wa Mtwara namba 2 ambao umepata hitilafu unakarabatiwa, basi wateja wote waweze kupata umeme.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Lazaro Twange, nitumie fursa hii kuwaomba radhi wateja wetu katika mikoa ya Lindi na Mtwara kutokana na kadhia ya kusuasua kwa upatikanaji wa huduma ya umeme ambako kumejitokeza katika siku za hivi karibuni kama ambavyo mhandisi ameelezea. Lakini nipende kuhakikishia kwamba shirika tayari limechukua hatua za haraka kwa ajili ya kurekebisha hali hii, ambapo tunatarajia kupokea mashine nyingine ya kuongeza nguvu katika uzalishaji ya megawati 20 ambayo iko njiani kufika hapa Mtwara na tunatarajia kuipokea muda wowote kuanzia sasa. Hivyo kufika kwa mashine hii kutahitaji kufungwa na tunatarajia kwamba kazi hiyo itakamilika ndani ya muda wa mwezi mmoja. Kwa hivyo katika kipindi hichi, wapendwa wateja wetu, tunaomba uvumilivu wenu mpaka pale kazi hii itakapokamilika ya kufunga mashine hii mpya, na hivyo basi tutaendelea kuwapa taarifa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia makundi sogozi ya WhatsApp. Tutatumia njia zingine za mawasiliano kama message na kuendelea kuwapa maendeleo ya mara kwa mara ya namna gani kazi hiyo itakuwa ikiendelea na kukamilika kwake. Katika kipindi hichi tuwaombe uvumilivu wenu wakati tukishughulikia changamoto hii, na shirika lihakikisha kwamba tunaikamilisha ndani ya wakati.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.